Gilly Bonny Online TV.
Father, kwamba Singida, Yanga, Azam leo wote wanasubiri kuwaona wapinzani wao watakaoanza nao kwenye ile hatua ya kwanza. Ni kipi ambacho timu hizi zinatakiwa kuzingatia kwenye draw hizi hapa baada ya kutajwa?
Kujiandaa tu. Kwa level hao waliofikia inatakiwa kujiandaa tu. Ukisha kuingia kwenye michuano ya Afrika wala uchagui mpinzani. Wala uhitaji kumwombea dua upewe mpinzani upi. Badala yake kujiandaa tayari kwa mpinzani yoyote. Unachofanya unaiangalia ile list, unajua uzuri wa ile. Ukiangalia unajua mimi naweza kukutana na huyu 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 huyu. So unakuwa kutokana na ranki yako wewe ulionayo. Rahisi kujua. Kwa hiyo unasema fulani fulani fulani, basi unajiandaa tayari. Kwa sababu kama ukianza kusema nitapewa huyu nitapewa huyu, alafu ukapewa yule ambao wewe ulikuwa hutaki upewe, si tayari unakuwa frustrated. Kwa maana yake anayekuja tayari atakuja, basi akija huyu tunaanza naye wapi? Labda sisi ndo tunaanzia ugenini. Kwa hiyo sare tukija hapa tunampiga 4, au atakuja hapa tunapiga 4 hapa tukitoka kule sare. Kwa hiyo ni hivyo tu, kwa Yanga kinachotakiwa timu zetu zote zinazoshiriki michuano ya kimataifa zijiandae. Na mimi jambo moja ningeongeza hapa, bado hata kama Yanga hawezi kuisupport Simba, Simba hawezi kuisupport Yanga na wengine, lakini bado kuna kila sababu ya kufanya kwa utaratibu fulani kuweza kuziunga mkono timu zetu, kwa sababu leo tuna timu 4, si ndio? Tusiangushe hii nafasi, siku nyingine tukarudi kwenye timu mbili tena. Itakuwa inatupa ugumu kwa sasa hivi unajua tuna timu bora unaziona nyingi. Halafu tukawa na timu mbili tunaenda kutuhakikisha kwenye Champions League, baadaye au moja Confederation na moja Champions League. Nafikiri inakuwa sio sawa sawa. Kwa hiyo jambo zuri sasa hivi tuwe tuna kampeni fulani ka utaifa kuhakikisha timu zetu zinafanya vizuri zaidi, ili hata kama zitakapotolewa bado tuendelee kubaki na hii nafasi ya kuwakilishwa na timu nne kwenye michuano hii ya CAF.
Tuhamie upande wa pili, Godfather, kuna Jefferson Luiz, goalkeeper mpya wa Simba. Yameibuka maneno mengi sana. Kwanza takwimu hazimbebi, hicho ni kitu cha kwanza, lakini cha pili wanasema kikanuni mchezaji huyu ligi aliyokuwa akiicheza hakustahili kucheza ligi yetu. Kipi hapa tukiamini kwanza?
Kanuni, kwanza ngoja nikuulize swali. Ile timu alikuwa anacheza watu wana uhakika ni ya daraja la ngapi?
Sidhani.
Hakuna hata mmoja mwenye uhakika. Hilo ndio ni tatizo. Nafikiri hii ni ile mijadala ya uzoefu wa unasema mimi nitumie vipropaganda vile ambavyo vinatengenezwa kwa ajili ya kuonesha upande huu hawafai na upande huu hawafai. Na mimi nimeisema mara nyingi sana, Yanga wanapokuwa na jambo lao, yani hakuna haja ya watu wa Simba kung'ang'ania kile kilichokifanya Yanga kionekane ni kibaya, wala Simba wanapokuwa na jambo lao hakuna sababu ya kila mtu wa Simba wa Yanga kuonyesha kilichofanywa na Simba ni kibaya. Badala yake inapendeza sana Yanga wanapokuwa na jambo lao watumie muda mwingi sana kulizungumzia jambo lao kwa uzuri kuliko kutumia muda mwingi kuzungumzia jambo la ubaya kwa Simba. Na Simba alikadhalika, na wao wafanye hivyo hivyo, utaona mambo yatakuwa mazuri sana. Usiniambie bodi ya ligi au TFF hawajui hata hizo kanuni au hawajui mchezaji ametokea wapi. Kama ingekuwa ni hivyo, manake asingesajiliwa. Mimi ninajua kati ya entity iko bora na iko imara na iko makini ni Shirikisho la Soka Tanzania. Ndio maana unaona ligi yake leo ni bora kuliko ligi ya Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Zambia, sijui Botswana, Zimbabwe, sijui umeelewa? Kwa sababu wanasimamia vitu kwa usahihi na kwa ubora zaidi. Kwa hiyo ingekuwa ni hivyo hata kusingekuwa na mjadala mtandaoni, huyo mtu hata asingepata nafasi ya kuingia na kuichezea Simba. Kwa hiyo tuamini hivyo. Kiwango chake mimi nimekiona kwa kukiona statistics zake sio zinazotisha sana, lakini nimemwona mimi kwenye video zile mchezaji, nimemwona ni mchezaji mzuri. Atakuja kuthibitisha hapa kwa sababu nafasi ya kipa haina mjadala. Unakumbuka kipa anaitwa nani huyu? Ahamada wa Azam alituonyesha kule ubora, lakini alipokuja hapa watu wakawa wanamtungua kutoka Mbagala inafika.
Akaja hapa
Lakini sasa huyu tumsubiri aje, si anakuja tayari ameshajiunga na Simba, ule ubora wake ni yes or no, utathibitika. Na saa zingine itakuwa a good challenge kwa Aishi Manula atakaporejea, maana yake ataanza kupata ushindani mkubwa ndani, alafu ushindani mkubwa nje. Kuna Diarra tena. Mimi nimemzungumzia sana Diarra mara nyingi, na niwaambie mimi niweke msimamo wangu ambao nimekuwa nao siku zote, sitaubadilisha.
Ndio.
Mimi siungi mkono makipa wa kigeni. Narudia tena, nimekuwa nikisema kabla hajaja Diarra, nimesema wakati yupo Diarra, na hata leo huyu kipa wa Simba Brazil bado naendelea kusema ningependa nafasi yetu ya kipa tuwe na makipa wazawa kama ambavyo wanafanya Morocco na Misri, ili kukuza ile nafasi ya goalkeeping, kupata makipa bora. Sasa zingine nataka kuwalazimisha ili pia tufaidike kwenye taifa letu, lakini na klabu zetu, na kwa maana ya uzawa, siku moja na sisi ikiwezekana tuwe kama vile Cameroon leo wanamuuza mtu kama Onana, unaona anatoka Inter Milan anakwenda Manchester United.
Manchester United.
Tuwe na makipa na sisi tuweze kuuza kwenye nafasi ya kipa. Unajua nafasi ya kipa ni adimu, mtu mmoja anaweza akacheza mechi zote za klabu peke yake, sio nafasi ambayo unaweza kumtoa mtu kirahisi. Sasa akija kipa wa kigeni, mfano Brazil akikaa pale, Manula Tumemmaliza, si ndio? Kama ambavyo umeona leo amekaa pale Diarra. Diarra is good, tumejifunza vitu vingi kutoka kwa Diarra, lakini si unaona nafasi kina Metacha kupata nafasi ya wengine inakuwa ni finyu sana, wakati ni makipa wazuri. Kwa hiyo bado mimi nasema siku moja ifikie, hatutaki kuona kipa Mbrazili wa Simba wala hatutaki kuona kipa kutoka Mali wa Yanga wawepo wazawa, lakini kwa sasa hivi kwa sababu kanuni bado zinaruhusu na mimi sina uwezo wa kuzipinga, niseme tujifunze kupitia kwao na tuone hii challenge wanaotuletea hasa kwa makipa wazawa wanafaidika nayo vipi, wabadilike na waichukulie very positive katika wakati ambao naamini itafika, huenda kanuni itabadilika, watabaki wao kwao, tutakuwa tunahitaji ubora zaidi.
Godfather, tuhamie kwa mchezaji mmoja anaitwa Kibu Dennis, kipenzi cha kocha Robertinho. Msimu uliopita ndo alikuwa kama kipenzi chake. Nafikiri hata alipokuwa akipanga lineup alikuwa anamtenga kwanza kabla ya kuchagua wengine. Na nafasi yake imeingiliwa na wachezaji wengine zaidi wa kigeni. Tutegemee kumuona Kibu Dennis yule yule ambaye ni kipenzi cha Robertinho au safari hii Kibu Dennis atapata upinzani mkubwa sana?
Kwa alivyomaliza msimu, mimi natarajia kumuona Kibu Dennis. Na ndio maana nimekuwa nikisema mara nyingi sana. Unajua kwa nini tulikuwa tukimsema Kibu, especially mimi? Kwa sababu nilikuwa ninaamini ana uwezo, lakini hakuwa serious. Lakini sasa hivi Kibu amekuwa serious, mimi naamini hata wakija wageni tofauti tofauti bado Kibu atakuwa na nafasi ya kucheza. Na kitu kizuri zaidi, challenge ya watu walio bora zaidi itamsaidia Kibu pia kufanya vizuri zaidi. Kwa nini? Atakapokuwa anaona watu bora zaidi, na yeye atakuwa anajisqueeze kuongeza kiwango chake. He's good. Unajua Kibu kuna vitu anaofa ambavyo wengine hawawezi kuofa, including nguvu, uwezo wa kurudi kuisaidia timu kukaba, lakini ana vitu vingi anaofa pia timu ikiwa inashambulia, uwezo wa kupiga, uwezo wa kufanya assist bora. Kama unakumbuka assist yake aliyempa Pape Ousmane Sakho, moja ya assist bora kabisa kwa kutokea kwenye ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo ile ofa yake au uwezo wake wa kuwa na vitu vingi kwa wakati mmoja inampa nafasi ya kucheza tena. Lakini kama ataendelea kujituma na kuonyesha anataka kufanya jambo bila ya kushindwa, mimi ninaamini bado ni mchezaji mzuri na Simba bado itaendelea kumpa nafasi kumtumia.
Kumekuwa kuna ukimya zaidi sana kwa kocha Mgunda. Wengi wanajiuliza kwa nini kocha huyu mpaka sasa hivi hawajajua hatima yake, lakini pia wengine wanatamani kwa kusema kwamba kwa sababu kocha ni mzawa tulikuwa tunatengeneza pitso wa kwetu wa hapa, lakini kumekuwa kuna ukimya. Godfather, kuna unachokifahamu kuhusiana na Mgunda?
Nimesikia tetesi kwamba anakwenda Simba Queens. Nimesikia tetesi. Hata leo tulivyokuwa kwenye kipindi cha Cross Dongo, nimsikia Dr. Hamisi akisema kwenye zile za Cuba wanaita zile. Anasema kwamba anapelekwa Simba Queens. Na mjadala wetu ukawa kwamba Simba Queens inamfaa, sio kwamba anashuka. Lakini kamwambia inawezekana kwa hisia atakuwa anashuka, lakini kama ni kocha mkuu na maslahi yake ni yale yale, bado ni nzuri kwa Mgunda, lakini itakuwa ni deni kwake kuliinua soka la wanawake. Na kama Simba kweli watampeleka Mgunda kule, sio watakuwa wamemdharau. Kama kwa sababu hatujajua kama ni kweli, kama watakuwa wamempeleka kule, maana yake watakuwa wameonyesha heshima kwenye mpira wa wanawake, kwa maana unawapelekea kocha mkubwa. Hata wale wachezaji watakuwa kuwa Simba Queens watakuwa wanajishtukia mara mbili kufanya uzembe, kwa sababu kocha anaowafundisha wanajua alikuwa akiwafundisha kaka zao, alikuwa akiwafundisha kina Chama, akiwafundisha wachezaji ambao wao ni mastaa kwao. Leo anarudi kuwafundisha nyinyi, maana yake hata nyinyi ile mentality lazima ibadilike na lazima mjitume zaidi, itaisaidia kuichange Simba Queens. Lakini kama Mgunda akifanikiwa kule kwenye soka la wanawake, maana yake nini? Klabu nyingine tena hazitaona shida kuwapeleka makocha wengine ambao ni wakubwa waende wakafundisha timu zao, na makocha wakubwa wengine hawataona vibaya au kitu kama vile wameshushwa watakapopelekwa kule, kwa sababu Mgunda atageuka kuwa reference. Changes wakati mwingine zinataka maumivu au zinataka kitu cha kushtua kama ambacho labda tutakisikia kama kweli Simba atakuwa amempeleka Mgunda kule.
Pape Ousmane Sakho dili lake, Simba amepata faida au amepata hasara na pengo juu?
Kwa PO mimi niseme Simba amepata faida na ilikuwa hakuna uwezo wa kumzuia Sakho. Mimi nilivyoona amecheza timu ya taifa tu nikasema hiyo kazi imeisha. Ilikuwa ni vigumu sana kwa yule kocha wake kuendelea kumuita Sakho akiwa anatokea Simba. Kwa sababu ukiangalia ile timu yake sasa hata kuchukua tu mchezaji kwenye ligi ya Senegal ni kazi. Hata Sakho alikuwa MVP wa ligi ya Senegal, lakini hakupata nafasi ya kucheza timu ya taifa. Amekuja Simba, hiyo na lazima tulikubali kwamba Watanzania tutakubali kwamba tuna timu kubwa. Amekuja Simba pia amepata nafasi ya kwenda kule kwa sababu Simba ndio imemdisplay Sakho kuitwa timu ya taifa, na leo amekwenda kucheza timu aliyokwenda kuichezea si kubwa sana, ile ya France si kubwa sana, lakini inaonekana ni timu ambayo watu wengi wanakwenda kuanzia pale safari yao. Lakini kitendo cha yeye kupata timu Ufaransa, na nimejaribu kufuatilia ile timu baada ya kumuona Sakho amekwenda, ninaamini anakwenda kuwa star wa ile timu.
Anakwenda kuwa star.
Anakwenda kuwa star wa ile timu. Kwa sababu kwanza timu si kubwa kama Simba, ni timu usiamini timu ikiwa Ufaransa basi ni kubwa tu. Ile timu haijacheza Champions League kama Simba, hata kama ya Ulaya ni kubwa, lakini level ilizofikia Simba za makombe, ukubwa, ranki ya Afrika, Ile timu ni ndogo kwa Simba, lakini ni nafasi kwa Sakho sasa, safari yake ya maisha yake ya kucheza soka Ulaya au kwa mafanikio ndio naye nimemwona ameiandika hiyo wakati akiwashukuru Simba. Na nikuambie mimi nafurahia sana nikiona mchezaji ametoka Simba, ametoka Yanga, ametoka timu yoyote ya Tanzania, anaaga vizuri, akionekana ana appreciate, ana furaha ya moyo, ana masikitiko ya kuondoka, lakini analazimishwa na situation. Lakini sio kila mchezaji akitaka kuondoka anakuwa analalamika. Nafikiri pia kuna jambo Simba huwa anatufundisha, tunafumba macho makusudi tusilione, lakini ukimwona Sakho alivyoandika unajua kuna jambo limetokea zuri, wamezungumza vizuri, wamekubaliana vizuri, wamemwachia amekwenda. Umesema pengo, sidhani Simba sasa hivi wameongeza watu. Sakho ilikuwa kwa Simba bado na ilikuwa ni upside down. Kesho safi, kesho sio, kesho safi. Alikuwa anahitaji consistency. Simba nafikiri wameongeza wachezaji wazoefu zaidi katika nafasi za kina Sakho, na kama nilisikia hata Banda naye anaondoka, kwa sababu ukiangalia kwa idadi ya wachezaji, kwa maana yake lazima Banda aondoka.
Tayari kuna mmoja wa ziada.
Kwa hiyo maana yake lazima Banda ataondoka. Kwa ile acceleration ya wale watoto wawili maana yake itakuwa tayari inaondoka. Na nafikiri itakuwa nafasi nyingine kwa Banda kujaribu sehemu nyingine, maana nimesikia alikuwa majeraha, akirudi anaumia. Mechi ya mwisho kama nakumbuka alikuwa anapasha Chamazi akaumia.
Ndio akaumia.
Huenda bahati yake haikuwa Simba na nafasi ya kufanya vingine sehemu nyingine vizuri.